Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora ujosogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho wa update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekea hivi sasa kwa mtandao wa kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya CEO kutoka Konde Music World, hapa namzungumzia mzee mzima Harmonize bana kumjibu dada Mange Kimambi. Hii ni baada ya mwanadada Poshy Queen ambaye ni mpenzi wa mzee mzima Harmonize bana kuweka wazi mipango yao ya ndoa ye na CEO kutoka Konde Music World. Hapa namzungumzia mzee mzima Harmonize na bidada Mange Kimambi, kama vile kuiclash hivi kusema kwamba Harmonize hana mpango wa kumuoa Poshy Queen, kwa hiyo Poshy Queen anapoteza tu muda wake kwa Harmonize. Lakini pia Harmonize akumbuke kwamba Poshy Queen bana yuko mikononi mwake kwa ajili ya maslahi tu na wala sio masuala ya mapenzi. Kwa hiyo wawili hawa bana wote wamekuwa wakidanganyana kwa maana kwamba ni ngumu sana Harmonize kufunga ndoa na Poshy Queen kwa sababu Poshy Queen ni mwanamke wa gharama, kwa sababu Harmonize bana ni miongoni mwa wasanii wa kiume ambao wanaijua sana hela. Kwa hiyo kweli ni kwamba kwa mwanadada Poshy Queen sidhani kama watafika mbali, lakini kwa upande wa Poshy Queen amedhihirisha kusema kwamba Harmonize bwana mipango yao ya ndoa yeye na Harmonize wameshaikamilisha na mwezi wa 10 ndio itakuwa rasmi watafunga ndoa na itakuwa ndoa ya pili kwa mwanadada Poshy Queen kutoka kwa yule Mnigeria, kwa sababu Poshy Queen bwana aliolewa kipindi fulani na Mnigeria na tokea ameachana na yule Mnigeria wake bana hakuwahi kufunga ndoa na mwanaume yoyote yule. Kwa hiyo huyu Harmonize ni mwanaume wake wa pili kama itatimia haya ambayo ameyazungumza mwanadada Poshy Queen kuweka wazi kusema kwamba mipango yao ya ndoa yeye na Harmonize tayari imeshatimia 90% kwa maana kwamba wanasubiri tu swala la muda. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya Poshy Queen kuweka wazi mipango ya ndoa yeye na mzee mzima Harmonize, lakini mwanadada Mange Kimambi kuiclash hiyo mipango yao kuonekana kwamba wamekuwa tu wakidanganyana kwa kwamba Harmonize hatakuwa na muda wa kumuoa Poshy Queen, lakini pia Poshy Queen sidhani kama atakuwa tayari kuolewa na Harmonize kwa sababu Poshy Queen ni miongoni mwa wanawake wa gharama sana. Sasa baada ya ambayo amekuwa akitrend kwa mitandao ya kijamii Harmonize baada ya kumjibu bidada Mange Kimambi juu yake ambacho kimekuwa kikiendelea, baadhi ya mashabiki bwana wamezungumza mengi sana kusema kwamba Mange Kimambi wewe kama nani uzungumze haya, kama wao wamekubaliana kwamba watafunga ndoa, wewe kama mfuatiliaji na mtazamaji ni heri tu ungekaa kimya, huna cha kuongea. Sasa sisi kama mashabiki wa Harmonize tukakusikiliza, kwa sababu umekuwa tukitafuta trending kwa mtandao wa kijamii ili uweze kujipatia umaarufu, kwa sababu tokea mtandao wako wa Instagram bwana ufungiwe, hivi sasa umekuwa ukiyumba sana kiuchumi. Kwa hiyo umekuwa ukitafuta hizi trending kutokana na hawa wasanii wetu wa Tanzania ili uweze kujipatia umaarufu. Tumekushtukia na wala tuweze kukupa kiki. Ni kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki kumtahadharisha bidada Mange Kimambi all the way from Marekani juu hiki ambacho amekuwa akizungumza kuhusu bidada Poshy Queen kuweka wazi kusema kwamba mipango yao ya ndoa na Harmonize tayari imeshatimia kwa 90%, wanasubiri muda tu kwa maana kwamba mwezi wa 10 ndio utakuwa rasmi kufunga ndoa kwa mwanadada Poshy Queen pamoja na CEO kutoka Konde Music World. Hapa anamzungumzia mzee mzima Harmonize. Lakini ikumbuke tu kwamba kipindi fulani hivi Harmonize na bidada Poshy Queen walikuja kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba wamegombana, lengo na nia ili kumake attention ili mashabiki zao waweze kuwafuatilia, na Mange Kimambi alitoboa siri kusema kwamba Harmonize na Poshy Queen bana walitengeneza hii trending ili waweze kujipatia umaarufu, lakini pia walitengeneza hii trending ili Harmonize aweze kuitambulisha hii kampuni yake ya betting inayojulikana kwa jina la Bukwama Milioni. Na baada ya huu ugomvi bwana, walipopatana Harmonize na bibi Poshy Queen, tuliona Harmonize alimpa usio mwanadada Poshy Queen kwenye hii kampuni yake ya betting, kuonekana kwamba yeye kama atakuwa anaiendesha hii kampuni ya betting. Lakini Mange Kimambi alitoboa siri kusema kwamba hii ni kutokana na Harmonize kumwomba msamaha mwanadada Poshy Queen, kwa sababu Harmonize bwana anampenda sana Poshy Queen na anaamini kwamba endapo kama ataachana na Poshy Queen sidhani kama kuna mwanamke ambaye anaweza akamkubali tena Harmonize, kwa sababu kila mwanamke anafahamu tabia ya Harmonize, mwenendo wa Harmonize, mambo ambayo amekuwa akiyafanya Harmonize kwa wanawake ambao amekuwa nao, kwa maana kwamba kila mwanamke ambaye anatoka kwa Harmonize lazima amzungumzie vibaya Harmonize. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Harmonize ameshtuka kuhisi kwamba endapo kama ataachana na mwanadada Poshy Queen sidhani kama atapata mwanamke, au hata kama atapata mwanamke lakini itachukua muda sana. Ndio maana Harmonize amekuwa akimng'ang'ania huyu Poshy Queen ambaye amekuwa akidata na Harmonize kutokana na pesa alizokuwa nazo, kutokana na Harmonize amekuwa akimuonga pesa nyingi sana mwanadada Poshy Queen. Kwa hiyo ni mambo ambayo amekuwa akitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ambacho nimekusogezea baada ya mwanadada Poshy Queen kuweka wazi bana swala lake la ndoa hii na bwana mkubwa Harmonize, kwa maana kwamba tayari limeshatimia kwa 90% na mwanadada Mange Kimambi kuonekana kwamba kama vile ameclash kusema kwamba wamekuwa wakidanganyana tu, sidhani kama wanaweza wakafunga ndoa baina ya Harmonize pamoja na mwanadada Poshy Queen. Sasa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana, upande wa Insta story aliyecheka caption ambayo kameonekana kwamba kama vile amemjibu dada Mange Kimambi kusema kwamba umekuwa ukijisumbua tu kufuatilia mahusiano yetu, lakini kweli kwamba hakuna mtu yeyote mwenye uwezo wa kuvunja mahusiano Yetu mimi na Poshy Queen, na ukweli ni kwamba tunapendana kweli kweli, na hiki ambacho tumekitimiza, amini tumekizungumza, inshallah tutakuja kukitimiza soon, na wale wote ambao kama vile hamuamini juu ya ndoa yetu, basi mtakuja kuamini na mtabaki midomo wazi, kwa maana kwamba mimi na Mama Konde, kwa maana kwamba mwanadada Poshy Queen tunapendana siku zote na hakuna mtu ambaye anaweza kavunja mahusiano yetu. Ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Harmonize ambaye ni CEO kutoka Konde Music World, kumshutumu mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba asiingilie mahusiano yao kwa sababu yeye na Poshy Queen wanapendana na hakuna mtu yote ambaye anaweza akafarakanisha mahusiano yake na Poshy Queen. Lakini on other side, kwa baadhi ya mashabiki wa Harmonize wamekuwa kama vile hawapendi vya Harmonize kuwa na mahusiano na Poshy Queen kwa sababu imeonekana kwamba Poshy Queen yupo kimaslahi tu kwa mzee mzima Harmonize, na hivi sasa bwana Harmonize ukweli ni kwamba ameyumba kiuchumi, lakini pia Harmonize ameshuka sana kwenye swala zima la muziki, kwenye industry ya muziki Harmonize bwana amedrop kweli kweli. Kwa hiyo mashabiki wengi sana wanaamini kwamba kudrop kwa Harmonize kwenye muziki umetokana na mwanadada Poshy Queen. Kwa hiyo dhahiri shahiri ya kwamba mashabiki hawataki kumuona Harmonize akitoa kimahusiano na Poshy Queen kwa sababu muziki umekuwa ukiyumba, mzee mzima Harmonize hawapati ile ladha ya Harmonize ambayo amekuwa wakimzoea kutokana na Harmonize bwana kunyonywa pesa na bibie Poshy Queen, kwa kwamba Harmonize amekuwa akitumia pesa ndogo sana hivi sasa kuendesha muziki wake. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrendi kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wakisema kwamba Harmonize amekuwa akinyonywa pesa na bidada Poshy Queen. Lakini pia hata Mange Kimambi alishakuweka wazi kusema kwamba Poshy Queen ni mwanamke wa maslahi na wala sio mwanamke wa maisha. Kwa hiyo Harmonize anajisumbua tu kuhisi kwamba Poshy Queen ni mwanamke ambaye atakayefunga naye ndoa atamsumbua sana, kwa maana kwamba Poshy Queen dhahiri shahiri kwamba ni miongoni mwa wanawake ambao wa starehe tu, kwa maana kwamba unakula naye starehe, ukishafika muda unaachana naye. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada hapa, namzungumzia dada taifa Mange Kimambi. Lakini kwenye upande wa Poshy Queen bwana, yeye amedhihirisha kwamba lazima atafunga ndoa na Harmonize na ameweka wazi mipango yake na Harmonize ya ndoa tayari imetimia, kwa maana kwamba mwezi wa 10 ndio utakuwa mwezi rasmi wa kufunga ndoa yeye na mzee mzima Harmonize. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, nini cha kuzungumza juu hiki ambacho amekizungumza mwanadada Poshy Queen kuweka wazi mipango yake ya ndoa yeye na Harmonize? Unaisha kwamba ni kweli Harmonize atafunga ndoa na mwanadada Poshy Queen juu ya haya ambayo amekuwa akitrend, au unaungana na kauli ya mwanadada Mange Kimambi kuicrush ndoa ya Harmonize na bibi Poshy Queen kusema kwamba Harmonize hatakuwa na muda wa kumuoa mwanadada Poshy Queen? Ukidrop ya comment hapo chini juu hiki ambacho nimekusogezea, tutapita nacho next video hiyo comment yako. Lakini pia fahamu kwamba mwisho ya update ndio mwanzo wa kipindi kale kuna trend hapo Media, ambacho nakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bwana kwa kubonyeza neno ndio subscribe, pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami mwanzo tufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more up.